Wendy Mrema anayekabiliwa na tuhuma za kumuua mama yake Patricia Ibrek akishirikiana na watu wawili akiwemo mganga wa kienyeji leo Februari 9, 2022, wote kwa pamoja wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro na kusomewa maelezo ya awali ya shtaka la mauaji. Wakili wa serikali Grace Kabo akiwasomea shtaka hilo watuhumiwa hao watatu mbele ya hakimu Naomi Mwerinde amesema watuhumiwa hao wanatuhumiwa kumuua Patricia Ibrek Mrema aliyekuwa mfanyakazi hospitali ya KCMC mnamo Januari 9, 2021 mkoani Kilimanjaro. Mshtakiwa namba moja katika shtaka hilo ni mganga wa kienyeji Omari Mahmud Rangambo mwenye umri wa miaka 32, mwenyeji wa Kigamboni, Dar es Salaam, na mshtakiwa wa pili ni Wendy Ibrek Mrema mwenye umri wa miaka 41, mkulima, na mshtakiwa wa tatu ni Waziri Seleman mwenye umri wa miaka 37, mkulima wa Korogwe. Watuhumiwa hao wanaokabiliwa na kosa la mauaji wanadaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2019. Ikumbukwe watuhumiwa hao walikamatwa na jeshi la polisi hivi karibuni kwa nyakati tofauti baada ya mwili wa Patricia Ibrek kugundulika umefichwa katika shimo lililokuwa limechimbwa karibu na nyumba yake ya kuishi mkoani humo baada ya kutoonekana kwa zaidi ya kipindi cha miezi 10, huku mtoto wake ambaye ni miongoni mwa watuhumiwa wanaokabiliwa na kesi hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Wendy Ibrek kudai kuwa mama yake yupo nchini India kwa ajili ya matibabu kwa kipindi chote hicho akiwa haonekani, jambo ambalo ndugu alikuja kushtuka baada ya kipindi cha miezi 10 kupita, huku mali zinazokadiriwa kuwa na zaidi ya thamani ya milioni 300 zikiwa zimeuzwa, huku fedha zikiwa zijulikani zilipopelekwa, ambapo kwa mujibu wa ndugu wa familia hiyo wamesema pamoja na Wendy kuuza mali zilizokuwa nyumbani hapo, bado alikuwa akionekana akiishi maisha magumu, huku akivaa nguo za mama yake na wakati mwingine akishindia maparachichi. Kesi hiyo ya mauaji imeahirishwa hadi Februari 23, 2022 kutokana na upelelezi kuto kukamilika. Hii ni Gadi TV, mimi ni Michael Nanyaro.
Kampuni ya wataalamu wa mifugo na kilimo Agri Extra Consult Limited inatangazia wananchi wote wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro onyesho kilimo na mifugo Agri Fair Masika 2022 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid tarehe 12 na 13 mwezi wa pili 2022 na tarehe 5 na 6 mwezi Machi 2022 itafanyika katika viwanja vya Mashujaa Moshi Kilimanjaro. Wananchi pamoja na wadau wanaojishughulisha na kilimo, mifugo na ujasiriamali mnakaribishwa mkutano wa wataalamu wa pembejeo za kisasa, huku mkipata mbinu mbalimbali za uzalishaji bora wenye tija na faida. Usijaribu kukosa. Ukipata taarifa hizi mtaarifu na mwenzako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0764766533, barua pepe agriextraconsult@gmail.com au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook Agri Extra Consult, Instagram agriextraconsult.co.limited. Kiingilio na ushauri ni bure kabisa. Yamedhaminiwa na CRDB Bank, Pepsi na Roll Agrovet Limited. Agri Extra Consult Limited, kilimo kwa utajiri wa kweli, maadili na furaha.